Babangu namheshimu sana, yale aliyofanya nyuma yanatosha. Busara yangu na hekima yangu asitumie vibaya. Mimi ni mtoto mdogo na mheshimu kama babangu mzazi. Mimi sio kichaa, yani spika na usomi wake wote, alafu mimi nikurupuke kufanya hivi vitu. Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, niendelee kusema kwamba nataka kusema nini? Nataka kusema tunapoongelea viwanda vinaanza na mawazo ya mtu wa chini. Vinaanza na mtu wa kawaida. Tuheshimu mawazo ambayo yanatolewa na Watanzania wenzetu. Tuheshimu mawazo ambayo yanazalishwa na watu wa kawaida. Mheshimiwa Spika, hizi Kevanti na hizi konyagi ni pombe za Watanzania. Mheshimiwa Spika, sasa hivi serikali ya South Africa itokee itangaze kwamba inatangaza ajira 100,000 kwa watu wakafanye kazi kwenye viwanda vya wine. Watanzania lukuki watamiminika kwenda pale. Lakini tukienda huko duniani, waini za South Africa ndo zinaheshimika, wakati zabibu inalimwa hapa Dodoma na Dodoma wine inauzwa shilingi 10,000. Alafu Mheshimiwa Waziri wakati alikuwa anajaribu kuongelea sehemu ambazo wamepata masoko huko sijui mpaka pilipili, mbona ulikuwa uongei kama Kevant na yenyewe ni most selling pombe kwenye nanili huko kwenye nchi za East African Community? Si ni bidhaa wa Tanzania? Ajili gani hamjivunii na hizi bidhaa? Mbona hivi mnapitisha bandarini? TBS wenu wanafanya kazi ya kupima hivi tu, ila TBS kwenda kukaa kushirikiana mawazo na watu wa chini kwamba huyu mtu asiyejua kusoma na kuandika anawezaje kutengeneza kindi common kimpumu watu wakalewa, mnashindwa. Mheshimiwa Spika, naona serikali imeweka nguvu tu kwenye kukataza gongo. Ziko baadhi ya pombe nyingi sana pia za kienyeji kwenye jamii zetu zina madhara. Mfano kule kwa Profesa Mkenda kuna hii pombe moja huku inaitwa, wanaita nini? Vimolali. Hivyo vimolali kule Rombo inasemekana vinaua nguvu za kiume vya wanaume wetu huko Rombo. Sasa mimi najiuliza, hayo mawazo ndio yalibidi yachukuliwe. Yaani kama iko pombe ambayo Mtanzania anaweza akapata wazo akatengeneza mpaka zikaua nguvu za kiume za mtu huyu, silitakiwa ndo hiyo pombe itumike kuwafanya hao wanaume ambao wanawaingilia watu kinyume na maumbile ili msiteseke, kwa sababu tayari ni maarifa hayo. Sasa nyewe mnataka maarifa gani? Yaani hizi pombe kwa sababu zimetoka Ulaya na zimepewa majina mazuri, sijui Smirnoff, sijui vitu gani, hivyo ndio heshima. Lakini ujuzi wetu wa ndani unadharauliwa. Mheshimiwa Spika, ifike muda sisi
Dakika moja malizia. Dakika moja malizia.
tuache kasumba. Kasumba hapa ndio inayotuponza. Kasumba hapa ndio inatuletea shida. Kama soko la ndani linaonyesha kuna wanywaji wa pombe, wanatumia pombe, mimi niombe serikali iwatumie vijana wa Kitanzania, maprofesa na wasomi ambao wanasema wako tayari kufanya research, kumsaidia mwananchi wa kawaida kuboresha pombe yake. Zile pombe ambazo zinakaa siku tatu hazina kazi tena, haziwezi kupakiwa. Nilishakuja na vipombe vidogo vidogo hapa vya shilingi 3,000. Tumsaidie mwananchi huyu aweze kupaki, viweze kuuzwa kwenye nchi zetu za jirani. Huko ndio kuinua uchumi. Tunapoongelea uchumi wa viwanda, inabidi uanze na mtu mmoja mmoja. Mama Samia peke yake na matajiri hao wachache hawezi wakajenga hii nchi. Nchi hii itajengwa na Watanzania wenyewe kwa kuzingatia shughuli zao za kawaida ambazo wanafanya. Ni nani huko kijijini ukiacha kulima na kufuga, biashara ambazo wananchi wa kawaida wanafanya ni nini? Si ni pombe za kienyeji. Ninayo orodha ya maprofesa wakubwa hapa nchini hapa, wakubwa wengine mpaka ni aibu kutaja, ukitaja watu watabaki wameshika mdomo, ambao wamesoma kwa kutumia pombe za kienyeji, ukiacha na gongo. Lakini pia hizo gongo wanakunywa. Tabia ya kujifanya watu ni watakatifu, watenda dhambi kama watu wengine wako hapa, kuwajaji watu ni wa kwanza. Lakini laiti Mungu angeleta karatasi zao hapa tukafunua dhambi zao, watu wangeweza kukimbia na wasingeamini. Mheshimiwa Waziri, nikuombe leo uje useme una mkakati gani. Kama hamtaki pombe, ushauri wangu basi tuseme Tanzania ni nchi ambayo haihitaji pombe, ili tujue hili moja, hakuna pombe nchini kwetu, na pombe za kienyeji zisithaminiwe na gongo ndipo ziendelee kupigwa alama. Lakini kama pombe zitaendelea kuingia, Mheshimiwa Waziri, ni lazima tutambue ubunifu wa Watanzania wenzetu.